Anyways, let's talk about your blog. So far umefanikiwa kitu gani ambacho unaweza ukikaa ukikiangalia unasema hii ni biggest achievement imetokana na mimi kuwa influencer au mapenzi yangu juu ya fashion?
Okay. Kwa mimi kuwa blogger, nimekuwa blogger muda mrefu. The biggest achievement naweza nikaisema ni kuwa recognized. Most of the places sasa hivi nikienda na kuwa recognized. Na ingawaje kuna challenges nyingi sana kama blogger, kama influencer Tanzania, kwa sababu watu wengi hawana uelewa bado. Lakini nikienda sehemu nyingi na kuwa recognized, and nimekuwa recognized na international pages, na inanipa kikubwa zaidi ambacho nina furaha nacho zaidi ni urahisi wa mimi kufanya biashara. Imenipa urahisi mkubwa sana kuchannel kwenye biashara, especially East Africa. Napata urahisi kwenye kusupply bidhaa zangu.
Ah, okay. Na do you have any plan labda kuexpand kutoka kwenye blogging to vlogging, YouTube?
With the law at hand, I don't think so. The law at hand is quite tricky, but wakibadilisha sheria walioitunga hivi karibuni, yes, I'm willing to go to YouTube, vlogging and everything.
Okay, do you usually work with a team? Unafanya kazi na team? Maana tumeona mfano kwenye baadhi ya kazi zako ukiwa unaenda kufanya photoshoots probably au feeds na whatsoever. Unakuwaga unafanya kazi na team?
Yes, I have a team, not a very big team, lakini I have a friend, and also in my team I have George who helps me put out looks together. Tuna plan before kwamba location yetu itakuwa hivi, set out itakuwa hivi. I also have Mr. Ose Sinare as my photographer. He comes up with the ideas and we play with the ideas.
Okay, ulishawahi kutoka na any wardrobe malfunction? Labda ikakufanya okay, labda ukashare na sisi kidogo scenario ilikuwaje?
Yeah, tulikuwa kwenye photoshoot na Ose, I think nakumbuka ilikuwa Masaki. And then my zip just went off. Yeah, but niko na mtu ambaye is very professional. Tulijaribu isionekane, lakini we killed the shoot either way. Yeah.
Anyways, unafikiria kumekuwa like na msemo inasemekana kwamba kwa Tanzania sasa hivi hatuna madesigners, tumekuwa na mafundi cherehani. Wewe ukisikia huu msemo unakupatia picha gani? Na unafikiri ni kweli ama sio kweli?
Mimi nahisi si kweli. I think to acknowledge pale mtu ambapo anapokuwa amefanya kazi. Na hilo ndio tatizo kubwa sana la Tanzania. Tunapenda sana kukandamizana ama hatupendi ku acknowledge watu. Hao mafundi cherehani tunaowaita leo tusingekuwa nao kama wasingedea kuwa mafundi cherehani. I believe they're doing something. I'm sure kuna kasoro moja mbili tatu ambazo ziko kwenye kazi zao, lakini tusijaribu kuwaandamine au kuwakatisha tamaa. I think kila mtu anahitaji muda. Sidhani kama madesigner wakubwa kina Oscar de la Renta waliamka tu asubuhi wakawa designers. They took their time. Tuwape muda na wanachokifanya ni kazi nzuri. Ukilinganisha red carpet ya sasa hivi ya 2018 na red carpet ya 2015, the difference is big. So it means our designers wanafanya kazi nzuri.
Nipatie wabunifu wako watatu unaowakubali kinoma noma hapa Bongo.
I think Kiki anafanya kazi nzuri sana. Elisha anajitahidi, fitting zake ni nzuri. Ana challenges moja mbili tatu lakini they can be fixed. Watatu, Doreen Mashika, she's doing a good job. Yeah.
Okay. What's your take? Wewe una opinion gani likija lile swala zima kwamba kuna trend kwamba siku hizi dada anapenda kubadilisha ngozi, like for instance wewe ni dark skin, mweusi rangi yako nini and fresh, lakini tumeona kwamba kuna trend ya watu wanafanya like skin bleaching, yani wanajikoboa kwa Kiswahili tunaita, au wanajichubua. What's your take on this one?
Siwezi kuingilia.
Unafikiria rangi inaweza ikawa ina add up confidence kwa msichana?
Hapana.
Okay.
Sidhani kama rangi ni chanzo cha mtu kuwa confident au kutokuwa confident. I believe ukiwa na skin yako ukaipenda the way it is, I think what best can you do? Nahisi hiyo ni nzuri zaidi bwana. Sidhani kama kujikoboa ni solution ya kuwa mrembo.
Ukiambiwa ubadilishe kitu kimoja kutoka mwilini mwako kitakuwa ni nini na kwa sababu gani?
For me, sidhani kama kuna kitu ninachoweza kukibadilisha. I am happily the way I am. Ambavyo vinanikera naweza kuvifanyia kazi. It's maybe my weight or anything, I could go to the gym and fix it. The rest, I can live with them.
Okay, viatu virefu au vifupi, as in high heels or flat shoes?
High heels.
High heels. Wig or makeup?
Makeup.
Ushawahi kutoka nyumbani bila ku apply makeup yoyote anywhere?
Yes, every day on my daily basis, I am natural. Yes, I love being with the heat. I love my skin the way it is.
Tumekuwa tukiona ukifanya photoshoot za mara kwa mara. Je, unakuwaga na theme au kwa mtu ambaye labda unaweza kama advice kitu gani kwa mtu ambaye labda anataka kufanya photoshoot na kuwa na page inayovutia kama wewe, vitu gani ambavyo anatakiwa awe anavipatia kipaumbele zaidi?
I think kabla hujataka kufanya hivyo vitu, kwanza inabidi ujue unataka nini kwenye page yako. For me, it's more of a business page. So kila kitu ninachokipost nakuwa makini na nakuwa na yani nakuwa lazima niwe nimeandaa theme kwamba this time I'm giving them lifestyle, this time I'm giving what, because I have a plan with the page. I'm just not posting for people to like and comment. It's about me building my brand. Kwa mtu yote ambaye anataka kubuild brand, lazima ucreate kwanza unataka nini, uwe na theme kwanza, unataka nini, what do you want out of your page? Do you want fame or do you want money, or is it something that you like? You should look into all these angles before you start doing it.
Ushawahi kupataga backlash ya social media, mfano ile umepost picha yako afu watu wakaja wakainani wakaidiss kinoma, au hata kama sio kubwa, like mtu tu akaja na some funny comments pale?
Ah, sijawahi, kidogo tu. Yes, I've gotten that a lot of times.
Mara nyingi una deal vipi na situation kama hizo?
Huwa I don't deal with it. I just ignore the person kwa sababu watu wanapitia mambo mengi kila siku. Huwezi ukataka kudeal na kila mtu. You ignore them and then that is it. Yeah. You ignore them and then yeah, I don't have like sidhani kama I have the time kumjibu kila mtu, especially mtu ambaye anakupa negative vibe. Sidhani kama ni kitu kizuri.
Okay, tumeambiwa kwamba una dental, hata mi naiona kwamba una dental nzuri sana, meno masafi. How do you take care of meno yako?
Nothing serious. It's just like the way I think kama wewe tu unavyotekea meno yako. You wake up in the morning, unapiga mswaki, there you go. Siku moja moja, maana nisitake kudanganya kwamba napigaga na usiku. No, I would lie. Mara moja moja unapiga, nothing serious.
Okay, for instance, umepatiwa invitation right now. Pap, unatakiwa uende kwenye party. Outfit ya haraka haraka au how will you compose yourself kwa haraka haraka na ili uweze kwenda? Like this is, nataka ujibu hili swali in terms of a must have ambao kila msichana ambaye anapata mwaliko labda haraka haraka wapate na pale anatakiwa ufanye hiki na hiki and you're good to go.
I would kill in a LBD, a little black dress. I would put on a little black dress, black heels, and I'm good to go.
You're good to go. Tukizungumzia swala zima la nywele,
Oh, I would just have a layback kanda kwa sababu sijajiandaa. I would tie my back, nywele zangu nyuma. I would have a plain nude makeup and I'm good to go.
ni kweli msichana mweusi hatakiwi kupaka lipstick nyekundu?
Hapana. I believe yoyote. Mimi mwenyewe nina tatizo ya red lipstick, but I'm na overcome hiyo fear kila siku. Ni confidence tu na unaenda wapi kuvaa lipstick nyekundu. I think that's just it.
Let's speak about a person kutokana na rangi. Watu labda mtu mwenye fair skin, ile rangi ya maji kunde fulani, nguo gani au rangi gani zinakuwa zinaenda naye sana kwa sana?
Ah, mimi hapo nahisi kwenye tukijaga kwenye hilo swala nahisi nakuwaga tofauti na watu wengi. Siamini kwamba skin fulani inaendana na color codes fulani, lakini kuna wakati mtu fulani mwenye rangi fulani, rangi fulani inakaa. Kama unaweza ukasema mtu mwenye maji ya kunde akivaa lots of nudes, lots of creams, lots of browns anapendeza. Lakini isimlimit mtu kujaribu chochote. Unajua looking good is all about taking risks. Yani the minute una take risks is the minute you kill everything out of your wardrobe.
Okay, kuna trend gani ambayo labda inaendelea watu wengi they're overwhelmed with it, lakini kwako wewe hauwezi ukaivaa hata iwaje?
Ah, I remember there's this trend I would never try. I've forgotten. But there's a trend nilisema I would never try. I just can't remember. But I'll remember it and then I'll let you know.
Okay, wewe unafikiria artist wetu au celebrities wetu wanatakiwa waongeze touch gani ili kujipatia mwonekano wa kistar zaidi kwa hapa Tanzania, both kwa males na females?
I think wasanii wetu wasiogope kujaribu. Kikubwa, I think kila msanii anahitaji stylist wake. Huwezi ukawa unategemea matokeo makubwa, dunia ikuelewe au Afrika ikuelewe kwa wewe mwenyewe kujiangalia kwenye kioo. I think kikubwa ambacho naweza nikawashauri wasanii wetu hapa nyumbani, if you have goals, if you have dreams, just get a stylist. Yeah. Na si lazima hao hao, yani stylist tunawaona kwenye media. Unajua, mfano mimi I am not a stylist, lakini mtu akinipigia simu, "Anna please or Lavido please, I have this event. If you have time, please spice up my look, make me look good."
I would definitely love to help. Ama mtu ana music video anaomba msaada na napenda kazi zake, I would definitely hook them up and we do something together.
Unaongeleaje hii trend ya sasa hivi? Tumeona kwamba celebrities wengi wamekuwa wakipaka rangi rangi kichwani, kama kuna Ben Pol alipaka kijani, Vanessa tumemwona ametoka orange kafanya purple, kuna Ommy Dimpoz amefanya kama ni blonde fulani, Alikiba akafanya nywele nyekundu. Hii style wewe unaiongeleaje? Tunamwona kama kuna bloggers kama Shamim Mwasha amefanya blonde akaenda red wine, vitu kama hivyo.
Ah, kwangu sidhani kama ni tatizo. Unajua style ni how you feel. You wake up in the morning, you just feel red. Well, go for it. It's about the vibe. If the vibe is right, if the work is right, why not? Yes. Plus kazi zao zinawaruhusu.
So it's about cars.
It's about kazi, it's about the vibe pia. But before you do it, inakusuit personality yako. Mtu kama Vanessa, it suits her personality 100%. So for me, Vanessa, yes.
Okay, speaking up about there, nani you're looking forward kufanya kazi naye in the near future? Hapo labda ungependa huyu na huyu na huyu ningependa kufanya nao kazi, ingawa sasa hivi sijaanza kufanya kazi kama stylist, but I would love to work with them.
I would love to work with many people, like, lakini mara nyingi nikimwona Vanessa huwa namtamani Vanessa kwa sababu she ana ile cool side ambayo you can work with it, play with it. I'm not a stylist, but I would definitely want to kill it with Vanessa.
Okay, vitu gani ambavyo unakuwa unaviweka in mind wakati wa kupiga picha?
Kabla hatujaanza photo session yoyote, sledge. Let's bring our best. Let's bring something on the table ambayo hatujawahi kuleta before. Number one. Kwa sababu it's about work, it's about putting our names out there, na tunataka ku cross boundaries. Kwa kitu cha kwanza tunakiweka before shoot, slayage.
Okay, na ukiwa unachagua picha zako, vitu gani unakuwaga unavipay attention to?
Details. Details are more important. Kiatu changu kimekaaje? Uso wangu umekaaje? Lakini kikubwa zaidi my little details, especially the shoe part, kwa sababu ile ndo brand yangu. Ile ndo inalinda jina langu la Vidoz.
Okay, thank you so much, Lavidoz. Anything cha kushare na Watanzania wanaokuangalia right now?
Fashion wise, I would like to advise watoto, wasichana wote, wanawake wote, simplicity is the key. Chochote unachotaka kuvaa, hakikisha kwamba it's simple. Confidence over style. You better have your smile every time you put on a nice outfit. No matter how good you look, lakini kama umesmanji uso na nini, you won't look nice.
Okay, tukifunga tuna segment mpya ambayo tunaongelea like you give people like how did you made it? In briefly, to share na watu kuambia kwamba wewe this is how, hii ndio ilikuwa siri ya mafanikio yako mpaka kufika hapa ulipofika.
Okay, siri ya mafanikio yangu ni not giving up. You have to stick to the plan, ladies. Whoever is watching, stick to the plan. It's not easy. I say it all the time on my pages kwa sababu every time kwenye page yangu kama umenotice nakuwa na inspirational words. All those words that I write nimezipitia. I know how it feels kudondoka chini and I know how it feels kunyanyuka. I had to quit my law career to become a fashion blogger and to be an entrepreneur. That's a huge step. So mtu yoyote ambaye anaamini kuna kitu anataka kukifanya, just go for it, usiogope. It's gonna take years. Mi mwenyewe I'm not even close. Yani sijaanza hata kunusa ninakotaka kufikia, lakini naamini nitafikia. So to whoever ambaye anaamini atafika, well, go for it.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana likija swala zima la fashion, kuanzia picha zake, poses, nguo anazovaa na mengine kibao. But the furthermore ni malkia wa nguvu anayejihusisha na swala zima la ujasiriamali.